Haleluya, ninakusalimia ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yetu ya The Potter's Tent na katika kipindi chetu cha The Sunday Revelation. Kwa katika kipindi hiki hapa tunachofanya, tunaangazia mambo machache sasa kutoka katika ibada ambayo tuliifanya Jumapili, na kila ibada inakuwa na kipindi chake cha ufunuo wake sasa. Na ibada iliyopita tumejifunza somo au mada inayosema upako. Na ndugu mtazamaji, hii mada nimekusudia kabisa kwa makusudi maalum kuifundisha kanisani, lakini pia hata wewe ndugu mtazamaji upate tu kipande kidogo kitakachokusaidia au kitakachotusaidia sisi wote wawili kuelewa hii mada, kwa sababu najua kwamba mada hii ya upako imekuwa na mjadala mkubwa na hasa katika matumizi yake makanisani. Na ninapozungumzia upako, kwa sababu ya ufupi wa kipindi chetu, niende tu moja kwa moja hapa. Ninazungumzia habari ya matumizi ya mafuta au hata matumizi ya neno lenyewe upako katika jamii na katika kanisa kwa ujumla. Ni kweli kabisa kuna namna ambavyo tumekuwa na matumizi aidha yasiyofaa au labda yasiyotokana na imani au labda pia yasiyotokana na mapokeo au yasiyotokana na maadili na vitu vya aina mbalimbali kwa ajili ya hiki tunachokiita upako. Lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli, kwa sababu neno upako kwanza kwa asili yake inabidi tulitafute kwenye Kiswahili. Neno upako linatokana na neno kupakwa. Maanake mtu anaposema nina upako au kitu fulani kina upako, maanake kwa vyovyote vile kile kitu kimetoka katika asili ya kupakwa kitu kingine, kama kimepakwa chokaa, kama kimepakwa mafuta, kama kimepakwa rangi, kama kimepakwa kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo kimsingi hili neno upako linatokana na neno kupakwa au kupakwa kitu fulani. Ila tunapokuja kimaandiko na tunapokuja kibiblia sasa, au katika matumizi ya kanisa leo au hata katika wakati uliopita, neno upako linatokana na asili ya mafuta. Huo ndio kweli. Na kwa sababu ya muda wetu kuwa mfupi kidogo, nataka nisome maandiko machache sana ambayo kidogo yatakusaidia kwa wale ambao mmefuatilia ibada. Inawezekana sikutaja maandiko mengi katika ibada, lakini leo kupitia darasa hili au kupitia kipindi hiki cha The Sunday Revelation nitakupa mistari michache na wewe mwenyewe utaendelea kufanya uchunguzi katika Biblia, utaona kwamba hili neno limetumika mara nyingi sana. Upako linatokana na neno kupakwa, na kibiblia hatupaki kitu kingine chochote kwa kutumia kitu kingine chochote isipokuwa tunatumia mafuta kupaka vitu vya aina mbalimbali. Sasa kama nilivyosema hapo awali, inaweza ikaleta mgawanyiko wa mawazo sana ili neno, lakini nataka tusaidiane kwa pamoja. Lakini na wewe pia bado una nafasi nzuri sana ya kukaa, kuchunguza, kusoma vitabu, kuuliza maswali na hatimaye unaweza ukapata tafsiri sahihi ya neno upako. Wengine wamejiita kwa majina hili neno, wengine wamelitafsiri kwa namna mbalimbali, na wengine wamekuwa wakifanya vitu vya aina mbalimbali ili kuonyesha upako. Lakini upako tafsiri yake ya kibiblia ni nini? Kuanzia mwanzo kuna maneno mengi sana yanayoasilia ishu ya upako, lakini mimi nitasoma kutoka kwenye Kutoka, wakati wana wa Israeli wameshavuka bahari ya Shamu na wako upande wa pili sasa, na maisha ya jangwani yamekwisha anza. Mungu anampa maelekezo, maagizo na sheria mbalimbali Musa kwa ajili ya maisha yao ya kila siku wakiwa pale jangwani. Kutoka sura ya 30 nitaanza mistari michache kidogo na nitaenda kwa haraka kuanzia mstari wa 25. Nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka, pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Unaona sasa hapa, unaona Mungu anampa Musa maelekezo kabisa mapema kabisa kwamba yatengenezwe mafuta ambayo hayo mafuta yatakuwa rasmi kabisa kwa kazi maalum kabisa. Na ukiangalia, ukisogea chini kidogo utaona kabisa anatoa onyo, mafuta hayo yasiguswe ovyo, Au yasitumike ovyo, kwa sababu yatakuwa yamewekwa wakfu na yatakuwa ni matakatifu kwa Bwana kwa ajili ya kuvitakasa vitu mbalimbali au kutakasa vyombo mbalimbali au kutakasa watu mbalimbali kwa ajili ya kazi maalum. Wakati nafundisha katika hili somo siku ya Jumapili, nilitoa sababu tatu za mtu kupakwa mafuta au kitu kupakwa mafuta, kwa sababu mtu anaweza kupakwa mafuta au kitu kinaweza kikapakwa mafuta. Lakini tafsiri ya kupaka mafuta au kupakwa mafuta kwa kitu au kwa mtu ni kwamba kile kitu aidha kinatakaswa, na kutakaswa, tafsiri ya kutakaswa maana yake kinatengwa kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo sasa hapa Mungu anampa maelekezo Musa kwa ajili ya kuvitakasa vyombo vitakavyokuwa vinatumika katika hema la kukutania. Lakini pia bado Mungu anaendelea mbele, anamwambia Musa awatakase Haruni na ndugu zake kwa ajili ya ukuhani utakaokuwa unaendelea katika hema la kukutania. Kwa hiyo utaona sasa mafuta yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kupaka vitu fulani kwa ajili ya kazi ya aina fulani. Katika somo langu siku ya Jumapili nilikuwa najaribu kusisitiza kwamba tunapozungumzia upako sio habari ya kubeba jina. Tunapozungumzia upako sio habari ya kujivunia nayo kwamba mimi viwete wanaweza kutembea au vipofu wanaweza kutembea au vilema wanaweza, no. Lakini upako tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuwa anakupaka mafuta au anaachilia nguvu maalum, anaachilia uwezo maalum, anakutenga kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama mtu katika huduma yake hakuna kiwete hajawahi kutembea, lakini kama Mungu amempaka mafuta tu special kwa ajili ya kazi fulani kanisani, hata huyo pia ana upako. Unaweza ukawa tu na upako kanisani kwa ajili tu ya uinjilisti. Unaweza ukawa tu na upako wa huduma fulani, unaweza ukawa na upako wa karama fulani, na upako wa uimbaji, ingawaje sio kwamba vipofu wameona au no, lakini kuna mwingine pia ana upako huo kwamba akisimama katika madhabahu au akisimama katika stage, basi kuna viwete wanaweza kutembea, kuna vipofu wanaweza kuona, na miujiza na ishara za aina mbalimbali. Kwa hiyo tafsiri ya upako sio tu katika demonstration ya miujiza, lakini tafsiri ya upako ni kwa maana ya nguvu ya Mungu ambayo inakuja ndani yako kwa kazi maalum ambayo Mungu anakuwa amekutuma. Hili tunaliona kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18, naomba nisome kwa haraka zaidi. Biblia inasema hivi, mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Unaona sasa? Kwa hiyo unaona Yesu anasema amepakwa mafuta. Hapa ameingia katika hekalu na ilikuwa ni siku ya ibada, anapewa kitabu ili aweze kusoma, akafunua mahali palipoandikwa haya maandiko kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu na amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema. Unaona sasa, kumbe Yesu Kristo pia alipakwa mafuta vile vile kwa ajili ya kazi ambayo alikuja kuifanya. Ndugu mtazamaji, ni muhimu sana ili somo, hata kama litakuwa tunalichukua katika urahisi wake. Kuna namna fulani ya vita katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa nyama. Unahitaji upako maalum wa kushinda hiyo vita. Maanake unahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, unahitaji mafuta ya uweza wa Mungu juu yako ili uweze kulishinda hilo jaribu lililoko mbele yako, uweze kushinda hizo changamoto zilizoko mbele yako. Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu. Hii tunayoita neema ya Mungu pia ina tafsiri ya upako wa Mungu ndani yako ili uweze kushinda hayo mambo. Kwa mfano pia tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27. Nataka nisome kwa haraka mstari wa 27 unasema hivi: maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Haya ni maombi, wanafunzi wanaomba, wanamwambia Mungu kwamba taifa lile limesimama kinyume na Yesu Kristo ambaye Mungu alimtia mafuta. Sasa unaweza kuona kwamba swala la mafuta na swala la upako linakwenda kwa pamoja. Sasa leo sitazungumzia habari ya mafuta kama mafuta kwa maana ya kimiminika, lakini nataka nizungumzie habari ya mafuta kama Roho Mtakatifu kwanza. Ingawaje pia kuna mambo ya rohoni ambayo wakati mwingine tunaweza tukafanya ishara ya mwilini kuwakilisha vitu vya rohoni. Maanake hata mafuta yanaweza kutumika Kwa maana ya mafuta kama mafuta, ili tukiashiria mambo fulani ya rohoni, kama vile jinsi ambavyo dini zote za Kikristo nafikiri nyingi zaidi zinatumia maji kubatiza kama ishara ya utakaso, lakini utakaso zaidi ni ule wa rohoni. Maji yanatumika kama ishara ya utakaso. Kwa hiyo hata mafuta pia katika Agano la Kale na katika Agano Jipya yanaweza kutumika kama ishara ya mambo fulani. Lakini hapa ninachozungumza sasa, nazungumzia habari ya uweza wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu kwa ajili ya kushinda. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema hivi: basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo kumbe hata sisi pia tunafanywa imara katika Kristo Yesu huku Mungu akitutia mafuta. Manake nini? Tunakuwa na uwezo wa pekee kwa njia ya Roho Mtakatifu kushinda vita iliyoko mbele yetu. Ndugu mtazamaji, nataka kumaliza kusema kwamba maisha yana aina nyingi sana za vita katika ulimwengu wa roho. Vita kabisa, kuna mambo yana vita dhidi ya moyo wako. Kuna mambo yana vita dhidi ya amani yako. Kuna mambo yana vita dhidi ya familia yako. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukashindana, hatuna milango ya nje. Tunaweza kufunga milango ya mageti, tunaweza tukafunga milango ya nyumba zetu, vyumba vyetu, lakini kuna mambo fulani kwenye maisha yetu, hata kama tukifunga milango ya hivyo vitu, utashangaa tu ghafla kimepita kitu kimeingia ndani ya moyo wako. Kuna milango ya masikio, kuna milango ya macho, vitu vinapitika, vitu vingi sana vinaingia ndani ya maisha yetu. Lakini tukiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana sasa ya upako wa Roho Mtakatifu, tunaweza kushinda. Tunaweza kushinda vita vya huduma, tunaweza tukashinda vita vya kifamilia, tunaweza tukashinda vita makazini, tunaweza tukashinda vita vya kibiashara, tunaweza tukashinda vita vya namna mbalimbali. Lakini aina yoyote ya vita, jinsi inavyokuja, jina lile la vita au jina la changamoto au jina la shida, jina la ugonjwa, jina la kitu chochote kinachokuja ndani yako, kunakuwa na upako special au kunakuwa na nguvu special ambayo inaweza kubeba, kusukuma hiyo vita nje. Maana yake kila jambo linalokuja juu ya maisha yako imekuja kwenye mfumo wa vita, kuna silaha yake inayoweza kuishinda hiyo vita. Na aina ya silaha maana yake ni aina fulani ya upako ambao Mungu anaweza kuachilia juu ya maisha yako kushinda hiyo vita. Mungu akubariki sana. Hata wakati mwingine Jumapili ijayo tutaendelea na hilo somo. Usikose kipindi cha The Sunday Preaching cha Jumapili ijayo. Itakuwa nikizungumzia habari ya kazi za upako. Mungu akubariki sana hata wakati mwingine. Amen.